Serikali imedhamiria kuongeza kasi ya ukuaji uchumi nchini kupitia shughuli za uvuvi, ambapo inatarajiwa kununua meli 8 za uvuvi wa bahari kuu zenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 30, zoezi linalokadiriwa kukamilika kabla ya mwezi Machi mwaka 2025. Hayo yamebainishwa jijini Dodoma na Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Dr. Jim Yonazi, wakati wa utiaji saini mkataba wa upembuzi yakinifu wa ununuzi wa meli za uvuvi wa bahari kuu na ujenzi wa viwanda viwili vya kuchakata samaki kupitia programu ya kuendeleza kilimo na uvuvi. Tunaungana na mwenzetu Ahmad Ali ambaye alikuwepo wakati wa utiaji saini huo kwa ajili ya taarifa zaidi. Ahmad, karibu tuelezee labda pengine hivyo viwanda ambavyo vinatarajiwa kujengwa katika maeneo gani?
Asante sana. Viwanda hivyo vitajengwa maeneo ya Kilwa na vitakuwa viwili. Hii inatokana katika programu hiyo ya kuendeleza kilimo pamoja na uvuvi, katika hiyo programu ambayo imeanza rasmi mwaka wa fedha 2021 2022 ambao unatarajiwa kudumu kwa miaka 6 mpaka mwaka wa fedha 2027 2028. Programu hiyo kwa ujumla yenyewe inakadiriwa kutumia fedha, yani dola za Kimarekani zaidi ya milioni 77.4. Sasa miongoni mwa miradi ambayo inatekelezwa katika programu hiyo ni pamoja na mradi huu wa ununuzi wa meli.